Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewataka wafanyabiashara wadogo wadogo wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuzalisha bidhaa zenye ubora ili kukidhi soko la kimataifa la bidhaa hizo. Rais Magufuli amesema endapo bidhaa zenye ubora zitazalishwa ndani ya nchi hizo, malalamiko ya mara kwa mara ya wafanyabiashara hao kuhusu masoko yatafikia ukomo kutokana na kuwa na wateja wengi kutoka nchi mbalimbali duniani. Mwanahabari wetu Grace Mfuko ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika uzinduzi wa maonesho ya 16 ya wajasiriamali wadogo yajulikanayo kama Jua Kali au Nguvu Kazi yanayoendelea jijini Dar es Salaam.
Je, tunazalisha bidhaa bora? Na je, tunazalisha bidhaa zinazohitajika na walaji wa Afrika Mashariki? Kwani upo msemo wa kwamba nchi zetu zinazalisha bidhaa zisizotumia na kuagiza bidhaa inazozitumia kutoka nchi za nje au nchi za mbali. Kwa hiyo hili nalo ni muhimu sana.
Takwimu za nguvu kazi nchini Tanzania zinaonyesha kuwa sekta isiyo rasmi imeajiri watu milioni 4.3 sawa na asilimia 22.3, ikifuatiwa na sekta ya kilimo ambayo imeajiri watu milioni 2.2. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afrika Mashariki Joyce Mapunjo:
Ni hawa wajasiriamali. Yaani mnaweza hata mkoa na shida, lakini katika level za juu au za serikali, lakini hawa watu bwana wajasiriamali lazima wafanye biashara zao. Ile interaction lazima iwepo.
Naye mwenyekiti wa shirikisho la wajasiriamali wa sekta isiyo rasmi SISO wa nchini Tanzania, mara ya tano nchini Tanzania tangu kuanzishwa kwake mwaka 1991. Kauli mbiu ya mwaka huu ya maonyesho hayo ni kwamba nunua bidhaa za Afrika Mashariki.